Bwana, game dhidi ya Yanga dhidi ya Ken Gold umemalizika na nyinyi Yanga bila shaka mmeibuka na ushindi wa goli 1-0. Bwana, nataka nipate mawazo yenu na maoni yenu. Mnaridhika na Yanga hii inavyocheza sasa hivi chini ya Cedric Kaze?
Hapana, kwa mimi binafsi kama mshabiki wa Yanga siriziki kwa sababu matokeo tunayopata ni madogo sana. Lakini sasa sisi tunataka ile Yanga ile yenyewe ile ya kina Ngoma ile kampa kampa tena ile, sio Yanga hii ya Cedric Kaze. Hiyo sisi kwa mimi binafsi kama mshabiki mimi siriziki nayo.
Wewe mshabiki riziki na Yanga yako inavyocheza sasa hivi. Sasa unataka labda mfanye nini? Mambo gani yafanyike labda angalau ile kampa kampa tena kapigwa kapigwa tena ionekane?
Ili sana sana hapo inatakiwa tuboreshe safu ya ushambuliaji, alafu kingine viongozi waliangalie hili kwa sababu wenzetu upande wa pili mechi zetu wanazicheza sana. Na ndio maana unakuta haiwezekani wachezaji wa Yanga wote wawe wabovu. Akiingia Sapo mbovu, akiingia nani mbovu, haiwezekani. Hili swala inabidi viongozi kwanza wakae chini waliangalie kwa makini sana. Sio ibaki tu sie bwana, kiukweli si mashabiki tunaumia. Tunaumia kweli, wenzetu wachezaji wanalipwa, sie tunaumia bwana mtaani huko, si hatuwezi kuishi kwa sababu ya Yanga hakukaliki. Hasa goli moja hili sio linatupa pressure bwana. Sisi tunataka tuone Yanga anamtia mtu 4, anamtia mtu 3, hapo sisi tuna fly 5, 7, Yanga ile ya kina nani, ya kina kampa kampa tena, kina Tambwe, kina Simon Epigodi Msuva, pale kuna Ngoma. Hiyo Yanga ile ndo tunaitaka sisi.
Sasa unavyosema kwamba wenzenu wanacheza mechi zenu sana. Hii sentence inakuwa ina maana gani? Kwa mtu ambaye haelewi, yani wenzenu wanachezaje mechi zenu, wanachezea wapi? Uwanja gani?
Wenzetu upande wa pili wanatuzunguka, ndio maana unakuta anaingia na mapaka, wanafanyaje, unaona? Yaani TFF wanashika sana wale jamaa.
Kumbe kucheza mechi nje ya uwanja ni TFF kuwashika mikono wale.
Yaani maana hata mashabiki unakuta tunazuiwa kuingia getini, unakuta yani mara refa mtu anashika kabisa kwenye boksi, anaachwa. Yaani sisi hatuelewi kwa nini wanatuhujumu. Kwa hiyo inabidi viongozi wetu wakae chini walifikirie hili.
Bwana, kikao kijaisha, kikao kijaisha, kikao kijaisha. Bwana, nimekusikia unanungunika mzee mwenzangu. Yanga anapata ushindi kwenye kombe la FA goli 1-0. Na nataka uniambie kwa jinsi Yanga yako kwa mustakabali unavyoitazama, mko kwenye VPL, lakini mnaongoza VPL, lakini pia mpo kwenye kombe la Azam Sports Federation. Yanga yako ifanye nini, inakwama wapi mzee mwenzangu?
Bwana, kwa kwanza mimi naanza na majina yangu kwanza, naitwa Mohamed Selemani, jina ambalo maarufu natumia Mudi Yanga. Bwana, mimi bado sijamtafuta mchawi zaidi ya hawa marefari.
Kwa mchawi refari.
Mchawi ni marefari, marefari wanatua sana kwenye mechi zetu.
Kadi nyekundu ya leo pia ni refari kaua.
Sawa sawa, hivi unavyozungumzia ndivyo ilivyokuwa. Marefari,
Ushindi wa goli moja kabila refari kasababisha.
ngoja kwanza nikuelekeze. Tumepata penalty ya kwanza pale. Penalty halali kabisa, refari akiwa ipo hapo hapo. Akafunika kwamba sio penalty. Hii penalty ya pili, si game tulikuwa tufe hii game hii. Yaani hii game ilishapangwa kwamba si Yanga tunatolewa kwenye mashindano haya.
Nani anapanga michongo, refari au kuna watu wengine?
TFF na marefari wenyewe wote tunajua kwamba TFF wako upande mmoja. Wenyewe wanajulikana kabisa, inajulikana kwamba wao wako upande mmoja. Si wanatuumiza sana. Si mashabiki tunasafiri na timu ujue. Si baadaye timu tunasafiri kwenda Tanga.
Tarehe 4 Tanga.
Sawa sawa, sisi tupo Tanga. Sisi ndo tunasafiri na timu. Kila timu inapoenda si tupo. Tunaumia ni sisi. Tunaenda marefari wanacheza mechi zetu kwa sababu ya wao kuwa wana upande wao wenyewe na maslahi yao wenyewe.
Bwana, Yanga mechi zenu zinachezwa marefari. Jamaa amelalamika kwamba anataka ile Yanga kampa kampa tena. Wewe nje ya sababu unasema wenzio. Wewe Yanga ukitizama labda shida ya kufunga magoli mengi iko wapi? Yanga ifungi magoli mengi mzee mwenzangu. Jina lako?
Jina langu naitwa Yahaya Nuru Hamisi, mkazi wa Temeke Mwembe Yanga. Kikweli timu yetu ushambuliaji pale mbele kwa kweli kubovu. Siwezi nikaongopa. Tutafute forward wa kumalizia pale mbele basi. Yaani tukishafanya hivyo tumemaliza kazi. Tuna uhakika na ushindi na timu yetu na tunaiamini timu yetu.
Maana kwenye ushambuliaji ndio kwenye tatizo. Yanga imemwongeza Fiston juzi tu kwenye dirisha dogo. Yanga ina Saido kwenye dirisha dogo. Sehemu ya ushambulizi tatizo linabaki wapi sasa hapo?
Kusema ule ukweli pale position yani inakuwa inakosekana kutokana na Fiston anajitahidi kweli kupokea pasi, umeona, naye atajitahidi kutengeneza nafasi ya kushinda. Ila kuna gap linalobaki pale tukimwangalia kama Michael Sarpong. Michael Sarpong yeye anashindwa kuorganize ule mpira na kumiliki na kufanya yani position ambayo kwa sahihi. Matokeo yake anapiga nje. Kiukweli yani Michael Sarpong bado. Pale sisi tunachomtaka sisi arudishwe Elliot Makambo.
Elie Makambo.
Ya, kweli kabisa. Elliot Makambo.
Kwa bila Makambo hali inaonekana haitakuwa nzuri sana eh?
Sana sana.
Manake Yanga shida iko wapi mzee mwenzangu jukwaa la nyuma hapo?
Shida bwana, kama alivyosema bwana mkubwa, tunahujumiwa. Kwanza tunahujumiwa.
Maana mnaongea maneno mazito mnajua.
Naongea mazo mazito, mimi naitwa Akili Pesa.
Na kutoka Kigamboni kule Luka Yanga kule ndio tunakaa sisi. Ehe, sasa wanatuhujumu sana marefa na TFF yao.
Marefari?
Na ma TFF yao.
Marefari?
Na ma TFF.
Sasa tuongee mambo ya kitaifa kidogo, mambo ya kitaifa. Eh bwana, wanasema sogea hapo mzee mwenzangu, ili jukwaa la VIP liko hapa. Eh bwana, nataka nisikie jina lako nani, alafu nataka uniambie kwa namna ambavyo ligi imebaki. Spidi ya watani wa jadi wenzenu wanaofuata nyuma, wakishinda mchezo wao wanakaa juu yenu. Wakishinda lakini kama washindi mnabaki juu. Kwa spidi ya Simba, Yanga yako vipi leo unaona nini?
Na kwa majina kwanza naitwa Ahmad Salim, mimi ni mkazi wa Kinondoni Mwananyamala. Kwa namna ambavyo nawaona wapinzani wetu, nikisema kwanza nitoe mapenzi ya timu yangu, niwaangalie wapinzani wetu. Kwa kifupi ni kwamba wapinzani wetu ukiwaangalia jinsi performance yao wanavyocheza mpira, unajua kabisa hawa ni wenzetu ambao wanahitaji kitu huko mbeleni. Nilichokiona mimi tatizo kwa timu yangu Yanga, kwa mimi nilivyoiona, haina shida kwa mshambuliaji.
Shida iko wapi?
So, ni kwamba huyu mshambuliaji atatengenezewa nafasi na nani? Ukimwangalia mtu kama Saido tunamisi sana. Tunamisi sana kulingana na pasi zake za mwisho anazozitoa. Ukiangalia katika mechi ya leo, wewe ni shahidi. Umeona nafasi gani ambayo imetengenezwa ambao kweli unaona mshambuliaji kakosa nafasi ya wazi? Ipi umeiona? Kwa hiyo mimi mawazo yangu mimi kabisa kwa fikra zangu ninavyoziona kwamba Yanga hata kama tukimleta Cristiano Ronaldo, lakini kama atakosekana mtu ambaye wa kumchezesha mshambuliaji akakaa katika njia, bado nahisi tutamtafuta mtu yoyote yule, lakini hatutoweza kutatua tatizo.
Bwana, mimi sijaona.
Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu kwa viongozi, hususani kwa kocha, ajaribu kukaa na wachezaji wake, aangalie hii line ya ushambuliaji kwamba ni namna gani atakaa na timu yake, ataelekeza watafanya kile ambacho mashabiki na timu nzima tunakihitaji.
Yaani unabidi lazima angalie kile mnachokihitaji mashabiki, si ndio?
Kihitaji mashabiki na timu kwa ujumla.
Na timu kwa ujumla.
Na timu kwa ujumla.
Ubora wa wapinzani wa jadi Simba na Yanga ukiweka kwenye mizani moja unaona wapi? Na mashine inalala wapi?
Ubora, mimi bwana siwezi kuisemea timu yangu kwa sababu ni timu yangu. Ninapoona kuna udhaifu lazima nitazungumza udhaifu. Simba ukianzia katika beki, ukija katika kiungo mpaka washambuliaji, ni wazi kabisa unaona ni timu ambayo imekamilika. Tatizo katika timu yangu iko wapi?
Nafasi ya mtu kumtengeneza nafasi ya magoli, si ndio?
Ndio.
Eh bwana Ankari.